Naomba tuende hatua kwa hatua ili tuangalie masala machache ya kuweza kuwabainisha makafiri ni kina nani kwetu sisi, alafu na sisi tujiulize maswali, kuna haja gani ya kujifananisha na makafiri hao na kuwafata makafiri hao kwenye sherehe zao? Almas'alatu lula, mas'ala ya kwanza, anna alyahuda wan nasara, hakika mayahudi na manasara, yani Wakristo, kufarun mushrikuna, ni makafiri tena ni washirikina. Wahum anjasun arjasun, na wao ni najisi tena wenye kuchukiza. Si mkali, lakini Allah jalla fi ula ndiye mkali zaidi katika masala haya. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, innamal mushrikuna najasun, hakika si vinginevyo washirikina ni najisi. Ni Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika si vinginevyo. Ni vipi? Washirikina ni najisi. Na ukisikia washirikina, ikhwatal iman, maana yake ni wale ambao wamekataa kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Innamal mushrikuna najasun. Kaangalie Suratu Tauba aya nambari 28. Qala al-Baghawi fi tafsirihi, amesema al-Baghawi katika tafsiri yake, wa arada bihi najasata al-hukmi la najasata al-aini, alichokusudia Mwenyezi Mungu katika unajisi wa makafiri na ushirikina, maana yake ya kwamba Allah jalla fi ula amekusudia washirikina hawa ni najisi kwa hukumu ya Kiislamu, lakini sio najisi kama mili yao ilivyo, kwa sababu walikuwepo makafiri walikuwa wakija wakimuuliza Mtume maswali ndani ya msikiti wake. Kama itakuwa wao wenyewe ni najisi kama ilivyo, basi wasinge kanyaga ndani ya nini, ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mili yao sio najisi, bali kwa hukumu wao ni najisi makafiri. Sumu najasan ala dhammi, wameitwa najisi ni kwa sababu ya madhambi na makosa wanayoyafanya. Waman kana kadhalika, na yule ambaye atakuwa hivyo, falaisa biahli litakrimi, hawi katika watu wa kukirimiwa, hawi katika watu wa kupewa heshima. Wala tajuzu mahabbatuhu, na wala haifai kupendwa mtu wa aina hiyo, wala liijabu bihi, wala kujipendekeza kwa mtu huyo. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, walladhi yuridu an yarfaa min sha'ni safila, na yule ambaye anataka kuenua wale ambao kwamba ni watu wa chini ambao ni washirikina na makafiri, yantabiku alayhi qaulu Allahi jalla wa ala, atahusika na neno la Allah jalla fi ula linalosema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, in tuti'u alladhina kafaru, pindi mtakapowatii wale ambao kwamba waliokufuru, pindi mtakapowafuata na kuwapenda na kuwafanya marafiki wale waliokufuru, yaruddukum ala aqabikum, watawarudisheni nyuma ya visigino vyenu. Maana yake wanataka kuwarudisheni kwenye ukafiri. Fatankalibu khasirin, na wakati huo mtageuka kuwa ni watu wenye hasara. Kaangalie Suratu Ala Imran aya 149. Ikhwata al-iman, haya maneno ni kweli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yoyote ambaye atamfanya kafiri ni kipenzi chake, yoyote ambaye atamfanya kafiri ndiyo mshauri wake, yoyote ambaye atamfanya kafiri ndiyo rafiki yake, lazima kafiri.
Tumia mbinu ya kumrudisha nyuma ya Uislamu wake. Kama kafiri yule ni mnywaji pombe, lazima atajaribu kumshawishi Muislamu yule ataanza kunywa pombe. Kama kafiri yule ni mzinifu, lazima atamshawishi Muislamu, fayakunu zani, atakuwa na yeye mzinifu vile vile. Allah haongopi, Allah hazungumzi uongo. Almas'alatu thaniya, mas'ala ya pili, anna Allah, hakika ya Mwenyezi Mungu, abada man ashraka wa kafara bihi, amejitenga na kujiweka mbali na yule mwenye kumshirikisha yeye na yule ambaye amefanya ukafiri kwa Allah. Fakaifa yuqarrabu man abadahu Allah, vipi atakaribishwa na kuwekwa karibu yule ambaye Allah kamweka mbali kwake yeye? Allah kamweka mbali mshirikina, Allah kamweka mbali kafiri. Vipi mimi na wewe, kafiri ndiyo msiri wetu, kafiri ndiyo rafiki yetu, kafiri ndiyo mshirika wetu wa kibiashara. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, la tattakhidhu lyahuda wan nasara awliya, msiwafanye Mayahudi na Wakristo ni marafiki na vipenzi. Kwa nini sisi leo tunawafanya vipenzi? Wapo watakaosherehekea mwaka mpya, wapo watakaowapongeza makafiri kuhusiana na sikukuu yao ya mwaka mpya, Happy New Year. Ndugu yangu katika imani, yule ambaye ni kafiri unayefanya naye kazi, kesho insha Allahu taala ukamwambia Happy New Year, maana yake pongezi kwa mwaka mpya. Ndugu yangu katika imani, wewe utaingia katika wale ambao wanawafanya marafiki na vipenzi makafiri. Kaangalie Suratul Maida aya nambari 51. Waqala jalla wa ala aidan, na amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwa mara nyingine, la tajidu qauma, Allah anakataa, la tajidu qauma, huwezi kuwapata watu Muhammad, yuminuna billah, wanamuamini Allah jalla fi ula, wal yawmil akhir, na wanaiamini siku ya mwisho, siku ya Kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun, yuwaduna man hadda Allah wa rasulah, wanawafanya vipenzi na marafiki wale ambao wanamfanyia uadui Allah jalla fi ula na mtume wake. Huwezi kumpata mumin katika hali kama hiyo, walau kanu abaahum, walau hata wakawa ni baba zao wazazi, au abanahum, au watoto wao wa kuwazaa, au ikhwanahum, au ni ndugu zao, au ashiratahum, au hata kama ni familia yao. Huwezi kumpata mumin ambaye anaiamini siku ya mwisho na kumwamini Allah anakwenda kuwafanya vipenzi watu wanaompiga vita Mtume Muhammad na Allah subhanahu wa ta'ala. Ila akhiri al-aya. Kaangalie Suratul Mujadala aya nambari 22. Almas'alatu thalitha, tuangalie mas'ala ya tatu. La yajuzu madhu al-kuffar, haifai kuwasifu makafiri. Wa in wujidat indahum ba'dhu sifati aljamila, na hata ikipatikaniwa kwa makafiri kwao baadhi ya sifa ambazo ni nzuri, haufai kuwasifu makafiri. Wadhalika liiddati asbabi, na kukataa kwangu huko ni kwa sababu mbalimbali ambazo nitazitaja. Asababu alawwal, sababu ya kwanza, anna madiha alkuffari, hakika jambo la kuwasifu makafiri, yaghfalu an su'in bawatinihim, Linakusahaulisha wewe na ule uovu walouficha makafiri. Ikiwa una sifa ya kuwasifu makafiri, ikiwa una sifa ya kuwapongeza makafiri, maana yake jambo hili linakusahaulisha na linakughafilisha ile chuki walioificha makafiri kwa Waislamu. Allati dhammaha Allahu fi kitabi, chuki ambayo Mwenyezi Mungu ameizungumzia kwenye kitabu chake. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, wadda kathirun min ahli alkitab, wanatamani wengi miongoni mwa watu wa ahli alkitab. Ahlul kitab alyahudi wan nasara, ni Mayahudi na Wakristo, ndio ahlul kitab. Sasa wanatamani ahlul kitab, lau yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, lao wataweza kuwarudisha nyuma baada ya kuamini kwenu mkawa Waislamu, ili muwe makafiri nyinyi Waislamu. Wanatamani makafiri kuturudisha kwenye ukafiri. Hasadan min indi anfusihim, yote hii ni chuki na hasadi inayopatikaniwa kwenye nafsi zao. Ila akhiri alaya. Kaangalie Suratul Baqara aya 109. Asababu thani, sababu ya pili. Naenda haraka haraka kwa sababu ya wakati. Anna madiha al-kuffari al-yawma, hakika kuwasifu makafiri kwenye zama zetu hizi, kamadihi Abi Jahlin wa kufari Quraish, ni kama mfano utamsifia Abi Jahli na wale washirikina wa Kikuraish. Unapokaa ukamsifia kafiri kwa jema moja alilolifanya, ni kama unamsifia Abu Jahali, baba wa ujinga, baba wa ujinga, Amru ibn Hisham, ambaye alikuitwa Amru ibn Hisham. Yeye mwenyewe alikuwa anajiita Abul Hakam, baba wa hikima na busara. Mtume akamwambia, wewe hapana, anta Abu Jahal, wewe ni baba wa ujinga. Sasa yule ambaye leo anamsifia kafiri kwa kitendo kizuri alichokifanya, basi ajue ni sawasawa na kumsifia Abu Jahali na kuwasifia wale waabudu masanamu wakati ule ambao ni Makureshi. Fa innal qauma kana lahum baqiyatu akhlaqin hamida, hakika ya hao watu hao ambao ni Makureshi waliokuwa washirikina walikuwa wana sehemu ya tabia iliyokuwa njema. Mithlu, mfano alwafai bil ahdi, walikuwa wanatimiza na kuitekeleza ahadi. Hao washirikina, chukua hiyo, walikuwa wanatekeleza ahadi. Wa hifdhil jiwari, na walikuwa wakihifadhi pia haki ya ujirani, walikuwa ni wema kiujirani. Wa ta'dhimi alharami, walikuwa pia wakiheshimu Alkaaba, hao makafiri wa zama hizo. Ila ghairi dhalika, na mengineyo yasiyokuwa hayo, illa isipokuwa anna tilka alkhisala alhamidata, hakika yale ya mambo mema ambayo waliokuwa wakiyafanya makafiri wale, la tuqabilu ma inda alqaumi min dhulmin wa jawrin wa kufrin, haipelekei ikaficha yale mambo yao makafiri ya kudhulumu na jeuri na ukafiri na kibri. Msifie kafiri, lakini bado hujabadilisha ndani ya moyo wake chuki aliyoiweka dhidi ya Uislamu. Ikhwata liman, ndugu zangu katika imani, wathanau ala alkufari, na kuwasifia hawa makafiri, maslakun khatiru, ni kuteleza kwa hatari, ni kuanguka kwa hatari zaidi. Fa innahu la yuthni ala alkufari, hakika hakuna yule ambaye atakuwa na nguvu na uwezo kuwasifia makafiri, illa isipokuwa man ujiba bihim, ni yule ambaye amependezwa na makafiri hao. Ukisikia mtu anamsifia kafiri, jua amependezwa na kafiri na yale anayoyafanya. Wala yujabu bihim, na wala hatopendezewa na ya ukafiri, illa isipokuwa mtu gani? Dhaifu al-aqli wad-dini, mtu ambaye ana udhaifu wa akili na dini yake.
Mmoja kafiri mmoja alifanya wema, na wema wenyewe aliofanya aliagizia magunia ya mchele, maharagwe, mahindi pamoja na unga na vitu vingine, kisha akawapa Waislamu katika mwezi wa Ramadhani. Bwana mmoja akasimama, tena ni shekhe, akasema ya kwamba aliyoyafanya huyu bwana ni kama alivyofanya fulani, akamtaja mtu mwema, tena akamfananisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Ya jamaa, kafiri anaweza kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kafiri anaweza kufananishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sasa leo imefikia hadi namna hii. Leo mtu anakuja kufanya ule wema na nyuma ya wema ule kuna agenda ameificha, lakini sisi tunaona mashaallah, huyu bwana Mwenyezi Mungu ni hiyo pepo tu atamnyima, lakini huyu ni kama Abu Bakari radhiallahu anhu. Huyu ni mtu dhaifu wa akili na ni mtu dhaifu wa dini. Qala Ibn Uthaymin rahimahullah, amesema Ibn Uthaymin, Mwenyezi Mungu amrahamu, waman athna alayhim, na yule ambaye atawasifu makafiri hao, wamadahahum wafadalahum ala almuslimina fil amali wa ghairi, na akawasifu na akawafanya bora kuliko Waislamu katika kazi na mambo mengine, fa innahu kad ata ithman adhima, hakika ya mtu huyo amefanya kosa ambalo ni kubwa. Wa asaa dhanna, na vile vile amewadhania ndugu zake Waislamu vibaya. Wa asaa dhanna bi ikhwatihi almuslimin, na amekwenda na dhana mbaya kwa ndugu zake Waislamu ya kwamba Waislamu hawana uwezo wa kufanya vitu hivi wasifiwe. Ana maana kwamba ana uwezo kafiri peke yake kufanya. Maneno haya wapenzi katika imani, nenda kwenye Majmuu Fatawa li Sheikh bin Uthaymeen, kitabu nambari 3 kurasa 14 mpaka 15.